Grace Samuel mwenye umri wa miaka 20 sasa alilazimika kuwa mama akiwa na umri wa miaka 15, siku chache tu baada ya kumaliza darasa la saba.
Masomo kitu gani? Masomo kunaenda kujifunza umalaya tu. Kwani tunawaona ni wangapi wasichana waliosoma wanasoma alafu wanaacha kufaulu, unapoteza hela za bure.
Grace alilazimishwa na baba yake kufanya vibaya katika mtihani wake wa mwisho ili aolewe.
Nilijisikia vibaya sana. Kumbe baba ameongea na watu, ndio maana akaniambia kwamba nikafanye vibaya mtihani ili achukue mali. Nilipomaliza tu shule nikaolewa na kuolewa.
Kijiji cha Nanda wilayani Mbogwe ndiko nyumbani kwao Grace, ambaye kama mambo yangekwenda vizuri angepaswa walau kuwa kidato cha tano ama cha sita. Baba yake anakiri kumshinikiza binti yake kufanya vibaya katika mtihani wake, akiamini kwamba kuendelea na masomo ya juu ni kupunguza thamani yake kama mke.
Kaona haina sababu ya kuacha mahali kwenda kusoma, kwa sababu kila aenda kujifunza kule ni umalaya pia. Sasa tukaona ni afadhali asifanye vizuri, angalau tupate wale ng'ombe tulioweza kupewa.
Haya yamewakuta wasichana wengi katika wilaya ya Mbogwe.
Baadhi ya wengine walifika kwangu kabisa kabla ya kufika kwa mwalimu wakisema kwamba mwenyekiti, ikiwezekana mwanangu asifanye vizuri nikupe hela. Na umasikini si unachangia kwamba tukimpa hela yawezekana atakubali tu mwenyekiti, atakwenda kumshawishi mwalimu, mwanangu atafutiwa. Lakini nilijisimamia kwa sababu ninajitambua, nilikataa.
Hiyo ni dhana ya uragbishi iliyotumika kubadili mitazamo ya baadhi ya wazazi, akiwemo mzee Samuel Kasulugu kuhusu elimu ya mtoto wa kike.
Kulikuwa na mheshimiwa diwani mmoja alikuwa kwenye msafara wale waragabishi, alitoa neno zuri ambalo mimi likanichoma kwenye mkutano wa hadhara. Akasema kwamba msomi au tajiri hawezi akachumbia mwanamke ambaye hajasoma. Ni kweli kabisa.
Kilichotokea ni mjadala ambao tunafanya sisi waragbishi. Sisi kazi yetu ni kukutana na wananchi mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya. Tunakaa nao, tunajadili. Mwisho wa siku tukawauliza, mnadhani changamoto kama hii kwa nini mnafanya hivi? Walieleza kwamba wanakosa fedha na wanakosa mahitaji mengine ya kuwapa watoto. Lakini tukawauliza, mnadhani mkifanya hivi hasara hasa ni kwa nani? Wakasema ni kwa wao.
Vikao vya kamati ya shule vilivyowahusisha wazazi walifikia makubaliano ya kila mzazi kusaini aina fulani ya kiapo cha kuwa mlinzi na mtetezi wa mtoto wa kike mpaka atakapomaliza masomo.
Ataandika jina lake mzazi, majina matatu. Mzazi wa mwanafunzi atamwandika jina la mtoto wake. Nimejiridhisha na kuona kuwa mwanafunzi wangu anaendelea vizuri na masomo yake, hivyo sitashawishi ili afanye vibaya mtihani wake, na endapo nitabainika, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yangu. Kwa hiyo mkataba huu sisi umetuletea tija, maana kwa ujumla. Na sasa kuna watoto ambao walikuwa tayari wameshashawishiwa, ambao mimi mwenyewe walinifuata ofisini, wale watoto wakanieleza, mimi baba hataki niende sekondari. Hizi fomu na zenyewe sasa ndo zilisaidia hasa hasa kuona kwamba kumbe mtoto wangu nikimshawishi yawezekana nikashtakiwa.
Haya ni matokeo ya uragbishi ambao unatumika kwa kiasi kikubwa katika jamii kuleta mabadiliko, kwa kuwa kila changamoto kwenye jamii suluhisho lake limo ndani ya jamii husika. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.